Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Yule alimjia usiku akamwambia, Rabii, tunajua kwamba mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usitaajabu ya kuwa nimekwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini haujui utokako wala utakako kwenda. Kadhalika na hali yote ya kila aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akamwambia, yawezaje mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe mwalimu wa Israeli na mambo hayo unayafahamu? Amini nakwambia ya kwamba tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Mademoni maji hisi wenya kwinjira mu Jehova Nyasaye baruli muni miyeka hisi kulimwa n'obuzigu bulisubira hisi norula mu Jehova Nyasaye babuli khunyola roho shichira chisoni shichira masayi kahala hiswa Yesu ulihe. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa ajili ya maji haya, nakuomba uyatakase, maana wewe ni Bwana. Watumishi wanapoingia, Mwenyezi Mungu ingia nao, watangulie wewe ni Jehova. Kwa Yesu Kristo nami nakuomba.
Yesu. Amen. Asante.